Kupanda kwa teknolojia, kumekuwa na umoja wa posta wa dunia, lakini pia kuna umoja wa posta wa Afrika. Nchi zote za Kiafrika nazo zimetengeneza umoja ili sasa hii biashara ya posta tuwe tunaungana pamoja. Tumetengeneza hiyo na tukasema makao makuu wakachagua kwamba yawe Tanzania, na Tanzania ni hapa, na ndio maana namshukuru Mheshimiwa Meya, tulipewa kiwanja, kiwanja kikawa na migogoro, lakini leo tayari hati imetolewa kwa ajili ya kile kiwanja ili umoja wa posta katika Afrika sasa wajenge jengo la ghorofa 16 ambapo sasa makao makuu yatakuwa yako hapa Arusha. Kwa ajili ya msingi ni kuhakikisha kwamba tunarahisisha maisha ya Mtanzania, tunarahisisha maisha ya Mwafrika ili huduma iweze kumfuata alipo. Hayo ndio malengo yetu.
Now we have a title to our land, which has been one of the issues delaying the project, and hopefully, as soon as we go through the normal procurement process, we will start the project. It's at advanced stage now. We are just waiting for the clarification on the evaluation and accepted by the board responsible for projects.
Ardhi hii ilikuwa na mgogoro, leo ni mwaka wa tatu, mara kuna kesi, mara sijui kuna gharama zile za land rent ambao kwa international organization serikali ilishaiondoa, na barua ya waziri imekuja, na leo afisa mipango miji wa jiji la Arusha ametoa hiyo hati na waziri leo ameona, ameshuhudia. Kwanza namshukuru sana kwa kufuatilia, na lengo letu sisi pamoja na serikali hii ni kuhakikisha kwamba international organization zinakuwepo katika miji yetu kwa ajili ya kukuza mahusiano. Hebu angalia mkutano huu, zaidi ya watu 100 huko hapa. Ina maana watakapokuwa na makao makuu hapa kama ilivyo makao makuu ya Afrika Mashariki na makao makuu ya taasisi zingine zote, ina maana mikutano yote itakuwa inafanyika hapa. Hawa wana mikutano kwa mwaka zaidi ya mara 6. Kwa hiyo ina maana Arusha imejihakikishia kuwa na hilo jengo, imejihakikishia kuwa na wageni mara 6 kwa mwaka. Kwa hiyo ni faida sisi. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kufanya kazi hii ambayo imekaa muda mrefu.
Asante sana.